Mihadarati. Tusonge Kilifi sasa ambapo zaidi ya magari 22 yamenaswa na Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA kwenye operesheni ya msako uliofanywa katika barabara ya Mombasa kuelekea Malindi. Msako huo ni mmojawapo tu kati ya misako mingi ambayo inafanyika kote nchini ili kupunguza ajali zinazoshuhudiwa msimu huu wa Krismasi. Wakizungumza na wanahabari eneo la Mida, Malindi County, Kilifi ya County, kaunti ya Kilifi kunradhi, wakati ambapo msako huo ulifanywa, naibu kamishna wa polisi eneo hilo Anthony Kamito alielezea kuwa magari mengi yaliyonaswa ni ya uchukuzi wa umma ambayo yamevuruga vidhibiti mwendo na pia madereva wasio na leseni halali walinaswa.
Siwezi sema kwamba tunaweza maliza, lakini tumejaribu sana, kwa sababu ukiangalia dunia yote yetu Kenya, nchi yote, msimu huu wa sikukuu haijatokea zile ajali huwa zinatokea, tunasikia basi imeanguka, basi imegonga trailer zimegongana manini. Ni kwa sababu serikali ama kupitia ile agencies wake wale wa mambo ya kudumisha mambo usalama barabarani, tulianza mapema sana sana personal, na pengine hiyo tunaona sababu yake ni mambo ya ulevi. Leo tumekuwa hapa kutoka lunchtime na kwa jumla tumeshika magari ambayo iko na makosa 22, na ile makosa ambayo inapatikana mingi sana ni watu wanatemba na hii mambo ya speed governor, tampering with speed governors, na zingine ni defective. Sana sana hizi gari za PSV wanatemba na hiyo mambo ya speed governors, and then wengine wanaendesha magari ambazo hazina license na wengine wanaendesha magari with expired driving licenses. So ile kitu ambayo tumefanya, tumepatia wa cash bill na wengine gari zingine zimekuwa escorted to police station.